To the next one, tuko na wasanii wa hip hop Young Lunya, Billnass pamoja na nikumbushe nani?
Mhm. Okay. Mhm. Nimesahau. Young Lunya Mr.
Mr Blue.
Blue. Ah, kweli. Mhm.
Young Lunya, Billnass pamoja na Mr Blue.
Mhm.
Bwana, hawa ni moja kati ya wana ambao walifanya vizuri sana kule Mtwara kwenye show ya Wasafi Festival.
Yeah.
Waliua kinoma noma.
Mhm. Noma, noma. Mhm.
Si umeelewa eh?
Mm.
So tukapiga nao mastori kujua mawili matatu especially kuhusiana na experience ambayo walipata kule Mtwara, lakini tunajua kituo kinachofuata ni Ruangwa.
Okay. Yeah.
Wamejiandaa vipi kuhakikisha kwamba kule Ruangwa kule wanaua pia kinoma noma.
Mhm. Mm. Okay.
Kiukweli mimi kwa upande wangu mapokezi yalikuwa mazuri sana, ukizingatia ndo mara yangu ya kwanza kuja Mtwara ya, na watu wamefurahia sana show ya. Uzuri unajua sometimes kuna sehemu ukienda kikubwa ni kufanya show. Unajua kuna tofauti ya kufanya show na kuhype. Ukifanya show watu wanachotaka wewe ufanye show. Kwa hiyo ukiingia kwa kufanya show unapata kuona mwinuko wa watu, unaona. Kwa hiyo ndo nilichokifanya mimi, nimepanda, nimefanya show na mwitikio ulikuwa ni mzuri sana, sikutegemea hata mimi mwenyewe.
Kituo kinachofuata Ruangwa, tuko na Lunya.
Yeah, kama kawaida.
Tunaua.
Yeah, kama kawaida.
Nakubali.
Tuko pamoja mwanangu.
Wana watu wamepokea vizuri sana, kama mwenyewe unavyoona Mtwara wametupokea vizuri, vibe la kutosha, na especially mimi nijipakulie manyama, Mtwara wamempokea vizuri sana, yani imenitia moyo kwamba watu wa Mtwara, unajua long time sijaja Mtwara, kwa watu wamenitia moyo kwamba bado wanahitaji kazi, yeah.
Kuna watu wanahisi kwamba Mtwara ni mkoa fulani hivi mgumu kwa sababu sio wana ambao wanaelewa hip hop, ni wana fulani ambao wanaelewa sana singeli, hata sio nyimbo za mapenzi kivile. Kwa upande wako umeiona hiyo au ume experience hiyo kitu kwenye stage?
Sio kweli, kwa sababu mashabiki wenyewe wameona pale ilivyotambulishwa hip hop na tulivyoingia, imeonekana kwamba hip hop ni dunia nzima. Umeelewa askari wangu? Kwa hiyo watu wa Mtwara since day one wametusupport hip hop. Mimi nimesapotiwa na Mtwara long time toka naanza Blue Blue. Kwa hilo swala naomba niseme sio kweli. Yeah.
Bwana Ruangwa, kituo kinachofuata tuko pamoja Baisa.
E bana, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tushaongea vizuri na Wasafi, kila kitu kiko mezani. So tuombe uzima, tuombe uhai, nitakuwepo pale Nyani zee kama kawaida.
Nakubali.
Yaani vile vile mkubwa.
Kwanza niwapongeze watu wa Mtwara, vibe yao iko juu kinoma. Mtwara wanapenda burudani, na niwapongeze pia Wasafi, maandalizi, jukwaa, kila kitu kiko proper. Pia list ya artists ambao unaona kabisa tuko pamoja kwenye show ni list nzuri na kufanya mwenyewe uone inatakiwa kufanya kitu kubwa, yeah.
Okay. Nakubali. Unaweza ukatubia siri pengine tumemaliza Mtwara leo. Tunamaliza Mtwara by the way, kuna mikoa mingine ambayo inakuja. Tuko na Nenga ama inakuwaje?
Baada ya Mtwara tunaenda Ruangwa. Kwa hiyo kusema kuhusu kwingine ni mapema mno, lakini kuhusu Ruangwa tuko pamoja, na of course mimi katika maisha yangu ya sanaa Ruangwa nimewahi kufanya kitu mara moja na sio kwa ukubwa wa zamani. Nilienda kwa ajili ya promotion ya kampuni fulani. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pia napajua. Kama ambavyo iko Mtwara, Ruangwa na wenyewe ni watu wa ukanda huu na wana ari na wanapenda burudani. Kwa hiyo naamini Ruangwa itakuwa noma zaidi. Kuhusu kwingine tuendelee kutazama.
Bwana Unyama.
Yeah.
Yes, tumewasikia wanetu hawa, tunajua bala lao, tunajua Lunya, tamba pande zako pande zetu hautambi.
Mhm. Mm. Pande zetu au tambi. Wewe. Mhm.
Zingatia maokoto.
Humu tu.
Ukija huku unasikia tabasamu nipate furaha, si unanuna baby. Si
Mwambie basi bosi akusaini.
anisaini wapi WCB?
Eh.
Ah, wewe sio vitu.
Basi basi inatosha.